Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Mwenyezi Mungu anazidi kutupigania. Karibu niwapakulie yale ambayo yameweza kutendeka. Serikali ya Mheshimiwa Ruto inazidi kujenga nyumba za bei nafuu kote nchini. Hilo sio jambo la kupinga, zinaonekana zinajengwa. Ruto aliweza kuambia wananchi kipindi cha kampeni kwamba atakuwa anawaitisha wananchi watoe kitu kidogo kitu kidogo, alafu kile kidogo ambacho unatoa unahesabiwa kwamba umeweza kutoa savings. Zinahesabiwa kile kipindi ambapo maybe kale kakazi ambako ulikuwa nako, utakapostaafu wanaenda wanaangalia zile hisa zako ambazo umeweza kutoa, kama zinatosha uweze kupewa nyumba yako. Akafika katikati akageuka akasema kwamba ule ni ushuru ambao mnatolewa ama tunatozwa kuweza kuwasaidia wale ambao hawajiwezi kujenga nyumba za bei nafuu. Nikaweza kuangalia 3 bedroom inaenda kwa zaidi ya shilingi milioni 3.4. Sasa nikashangaa hii nyumba ya 3.4 million ambayo anasema eti kwamba ni ya Wakenya ambao hawajiwezi, watatoa wapi hizo pesa? Imeweza kugundulika kwamba hizi ni biashara za mtu binafsi. Hatukukuwa hayo, wapenzi watazamaji. There are some red flags ambazo zimeweza kutokea ndani ya huu mpango mzima wa affordable houses. Kuna makosa ambayo yameweza kutendeka, wapenzi watazamaji. Wiki jana serikali kupitia kwa Wizara ya Mashamba Lands ambayo inaongozwa naye Alice Wahome waliweza kutia kandarasi na kampuni moja kujenga nyumba za affordable houses kote nchini. Hii kampuni moja iliweza kutia kandarasi na serikali ya shilingi bilioni 49.5 kujenga nyumba za affordable houses. Lakini swali ambalo limeweza kuulizwa ni hivi: hizi nyumba zinajengwa mahala ambapo hakuna hatimiliki, hakuna title deeds. Nyote mnaelewa mahala ambapo nyumba imeweza kujengwa bila title deed, hata iweze kumaliza miaka 10, lazima ile nyumba itabomolewa, kwa sababu kesi itapelekwa mahakamani. Kutoka hapo muelezane mahakamani na mwishowe mtaulizwa muweze kuproduce title deed. Mtatoa wapi? Just imagine serikali inajenga nyumba za affordable houses mahala ambapo hakuna title deeds. Na nyote mnaelewa kwamba, wapenzi watazamaji, kwa wale ambao mmeweza kununua mashamba, maybe mnauza mashamba, mnaelewa kuna kitu ambacho kinaitwa subtitles. For you to get a subtitle, you must have original title deed. Ili uweze kupata hatimiliki ya kashamba, lazima uweze kukua na original title deed. Let's say Mr. Eagle Ezra, nimeweza kununua shamba kutoka kwa Madam Jane. Huyu Madam Jane maybe lile shamba aliweza kupewa na baba yake mzazi. Sasa title deed ambayo inahitajika ni ya baba mzazi, ndiposa Jane aweze kuuza lile shamba subtitle, alafu niweze kugeuziwa kitu ambacho kinaitwa jina. Lile shamba liweza kugeuzwa kuja kwa jina langu. Sasa serikali inajenga hizi nyumba za bei nafuu katika mashamba kote nchini ambayo hayana titles, hayana hatimiliki. Mfano, wanakuja hapa Nairobi, wanajenga hizi nyumba za bei nafuu. Mahala ambapo wameweza kujenga zile nyumba za bei nafuu hawana title. Kipindi ambapo wataenda kuuza hizi nyumba, changamoto zitakuwa kwa wanunuzi, kwa sababu every house owner should be given his subtitle. Every House owner lazima aweze kupewa hatimiliki yake. Sasa hii hatimiliki haiwezi ikatolewa bila original copy. Taarifa hizi ziliweza kusema kwamba the government has entered into a 49.5 billion affordable housing contracts on lands with missing title deeds, adding to the spate of confusion that has surrounded the program amid public distrust. This raising questions on how Kenyans buying houses from the projects will get titles to own the units in the absence of original title deeds at a time when the affordable housing program continues to operate in a confused environment. The report notes that the issue could hinder the sale of houses to the public since sectional titles cannot be produced without original deed. Kitu ambacho nimeweza kukueleza mpenzi mtazamaji, hauwezi ukapata subtitle kama hauna original title. Tumekuwa tukiona nyumba za Wakenya hapa nchini zikipomolewa ili serikali iweze kupata shamba la kujenga nyumba za bei nafuu. Kuna kipindi ambapo nyumba ya Amina Mohamed iliweza kubomolewa upande wa Kakamega ili Bwana Ruto aweze kupata mahala ambapo atajenga nyumba zake za bei nafuu. Lakini trust me, kuna kesi ambazo zimeweza kuwekwa mahakamani ni vile haziwezi zikatajwa chini ya utawala huu wa Bwana Ruto, because zile kesi zikitajwa zitaonekana kwamba zinakwamisha ujengaji wa nyumba za bei nafuu. Hivyo basi zile kesi, maybe mtu fulani anasema kwamba ili shamba ni langu, sio la serikali, mwingine anasema kwamba ili shamba sio la serikali. Zile kesi ziko chini ya maji, hata kana kwamba zitachukua 10 years from now, 20 years from now. Trust me, zile kesi kipindi kimoja mahakama itaamua kwamba zile nyumba ziliweza kujengwa kwenye shamba la wenyewe, na mahakama itaamuru zile nyumba ziweze kubomolewa ili mwenyewe aweze kupata shamba lake, na itakuwa ni pigo kwa yule mwenye amekwisha nunua zile nyumba, kwa sababu kipindi hicho hatakuwa na subtitle, kwa sababu subtitle haiwezi katolewa kama hakuna original title deed. Sasa serikali inazidi kukimbia kujenga nyumba mahala ambapo maybe hakuhitajiki. Mfano, tuliweza kuona kipindi kimoja pale Mavoko nyumba ziliweza kubomolewa baada ya mahakama kuweza kuamuru. Tumeweza kuona Mombasa nyumba zikibomolewa baada ya mahakama kuweza kuamuru. Tumeweza kuona upande wa Kakamega nyumba zikibomolewa baada ya mahakama kuweza kuamuru. Trust me, hizi nyumba itakuwa ni vigumu sana kwa wananchi kuweza kuzipata kwa sababu kesi zitakuwa mahakamani, na vile vile itakuwa ni pigo kwa mwananchi mwenye atakuwa ameweza kutoa pesa zake zote za savings akanunua nyumba alafu baadaye ikuje kubomolewa kwa sababu iliweza kujengwa mahala pa shamba la mwenyewe. Unanielewa mpenzi mtazamaji? That is what we call red flags in this affordable housing project. Sasa Mkenya yeyote mwenye atakuja kununua affordable houses, ninajua hapa online wameanza kuzimarket, bloggers wameweza kununuliwa, wanalipwa kuweza kumarket affordable houses. But before you buy those affordable houses, please take caution. Is better uweze kununua shamba kwingine ujenge nyumba yako kuliko ununue zile nyumba alafu baadaye ukuje kulia zile nyumba zitakapokuwa zinabomolewa. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.